And he talked about a sower who went to sow the seeds. Now these seeds were scattered in different areas. Moja ikaanguka on the path, zingine zikaanguka on rocky grounds, na zingine zikaanguka on thorny grounds, and others fell on good soil. This part about the sower, we want to know who is the sower? What about the seed? And what about the soil? The sower is Jesus himself. Yesu ndiye ameleta habari hii. He is the sower. Jesus is the sower. The seed represents the word of God. The seed is the word of God, which Jesus Christ himself was carried to people, ama alikuwa amebeba kwa niaba yetu kutoka kwa Mungu Baba. And the soil represents those four different kinds of soil, represent four different types of people, how they receive and respond to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema the sower ni nani? The sower is Jesus. What about the seed? The word of God. What about the soil? And how they receive and respond to the word of God. Nikimalizia hii darasa nitauliza maswali. So you better be careful. Bwana Yesu asifiwe. And I want now tumemalizana about the sower, the seed, and four different kind of people, how they receive the word and how they respond to the word. And now let us look at these four different types of soil. Bwana Yesu asifiwe. Number one, we look at the path. Because the seed fall on the path. Zilianguka barabarani. And the Bible says, when the seed fall on the pathway, they were packed immediately by the birds. Yaani ya kwamba wakati zilianguka, ndege wa angani waliziokota. Bwana Yesu asifiwe. Which means wakati zilianguka hazikupata nafasi ya kumea, kwa sababu wakati zilianguka nao ndege wakaja wakaziokota wakakaa. So they never had a chance to grow. Bwana Yesu asifiwe. This means, or this represents how some people receive or hear the word of God. Wanapokea habari, wanasikia. However, it disappears from their mind, and second thing, they don't accept it in their hearts. Wamesikia, yes. Bwana Yesu asifiwe. Wamesikia hii habari, lakini hawakutilia maanani, ilikuja ikapita. Kama vile wanasikia mambo zenye si muhimu. Yes, wamesikia, hawatilii maanani, zinawapita. Bwana Yesu asifiwe. Those are kind of people that hear the word and do nothing about it. That those people wanafananishwa na the birds that hears, lakini wanafananishwa na the seed ambazo zilianguka on the pathway. However, they were corrected quickly. They passed them by. Bwana Yesu asifiwe. That is one. Number two, we look at the rocky grounds. The rocky grounds. There were seeds ambazo zilianguka on the rocky grounds. Zenye zilianguka on the rocky ground zilimea kwa haraka. They sprouts quick. Na zikapata mizizi. Lakini hii mizizi, they were very shallow. Very shallow. Ni mizizi ama tukipanda mimea ama tukiona mimea ingine ambayo tunaona humu humu on the ground, kuna mimea ingine unaweza gonga na mguu itoke, kuna yenye haijashika mizizi vizuri. Hiyo ndio tunaongea kuhusu. And this Seeds that have shallow roots are kind of people that hears the word, accept it with initial joy, but give up on the time of hardship, persecution, because their faith is not rooted well. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni watu ambao wanasikia habari, wanaishika kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wanashika kwa furaha. But when they face difficulties in life, when they face hardship in life, when they are persecuted like Saul, they give up. Mfano mzuri ni wa Petro. Yesu wakati alishikwa, wakati alikuwa anaenda kusulubiwa, aliulizwa, si wewe ulikuwa pamoja na huyu? What did he say? I don't know him. Mimi si mimi, mimi hata simjui. Alimkana because he was faced with difficulties. Kama Yesu mwenyewe ameshikwa na he is my master, what about me? I give up so quickly. Na alikuwa ameambiwa before by Jesus that you are going to deny me three times before the cock crows. And that is what he did. When he was faced with difficulties, yet he had received the word from his master, Jesus himself. Si alikuwa amepokea habari, si alikuwa amepokea neno, si alikuwa anajua, si alikuwa Yesu mwenyewe alikuwa ameshatabiri kifo chake na alikuwa amemwambia utanikana. But when faced with difficulties, he denies his master. Bwana Yesu asifiwe. But when Jesus was calling him and he told him, leave everything, leave fishing and follow me, aliacha yote akamfuata. In initial joy. Bwana Yesu asifiwe. But when death was looking at him like this, he said, oh my, even you, my master, I don't know you. That is kind of people oh, that receives the word of God. Unawahubiria wakati huo wanashika neno kwa furaha na wanasema we are going to follow this word. But when they are faced with difficulties in life, they leave it alone. Bwana Yesu asifiwe. Hau ndio heragwo ukishikwa na hii shida, unaona Yesu hawezi kusaidia, ugathiĩ kwĩhang'ia. Are you understanding me? That you are not going to hold on anymore. Because this God is not coming. This hardship, these problems, this hardship, they are too hard for me. And when I take it to Jesus, it will take too long. Therefore, I'm not going to hold it. I'm going out there to find a solution. I'm going out there to seek people to help me. Those are kind of seeds that fall on rocky ground. They are very shallow. When faced with difficulties, they leave everything alone. They leave the world. They leave Jesus. They leave and decided, I'm going in the body. Ndio mliambiwa mlianza na roho lakini mmalizia kwa mwili. Mlipewa neno lakini hamkushika neno vizuri, mkaliacha mkaona mjipeleke kwa mwili. Those are the kind of people I'm talking about. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, the thorny ground. There were seeds that fall on thorny grounds. They sprouted, but those seeds were choked by the thorny weed that grow around it. What does it mean? Or these people, what kind of people are represented by the seeds that fall on thorny ground? These people, or these represent people who hears the word, but become so preoccupied with the worries of life, the deceitfulness of wealth, and other Desires that the message of the word fails to bear fruits. Bwana yetu asifiwe. Neno inasema ya kwamba sower wakati alienda kusow the seeds, there were seeds that fall on thorny grounds. They sprouted, yes. Zilikuwa, Bwana yetu asifiwe, zilikuwa vizuri, lakini wakati zilikuwa, the thorny seeds zikazifinya, zikazifinya sana, zikadhoofika, zikafa. Bwana yetu asifiwe. Ama zikanyauka, na neno lingine, zikanyauka. Therefore, kama zilinyauka, ama tuweke kwa mfano, let's put it practical. Wakati wa wakulima hupanda mimea, zinakosa mvua, zinachomwa na jua, na zilikuwa zimechipuka kutoka chini, huwa zinanyauka au they dried up. Bwana yetu asifiwe. Hazikui kama ni aje mama, unakuta hutoi kitu kwenye shamba, ama ukienda kwa shamba unakuta zilikauka zote. That is what I'm talking about. Zilimea, yes, but they lacked something that was important for them to grow. These are the seeds that fall on the thorny places. They lacked something. They were choked by the thorns. Therefore, they dried up. They did not grow. And these are kind of people that receives the word of God. Walisikia neno na wakalishika vizuri, na wakati walishika vizuri, wakaanza kuzaa, wakaanza kusprout out, wakaanza kupata mizizi. Lakini wakati pesa zilikuja, wakasahau the word, they started following the earthly things. Bwana yetu asifiwe. Walipata neno, wakapata mizizi, lakini wakati mambo ya dunia, hali ya maisha iligeuka ikawa mzuri, wakaona huyu Yesu penye tumefika hatuwezi kuendanisha because I have something with me called money. Bwana yetu asifiwe. Na hivi in the world, what I need is money and I have already have it. Therefore, hawana kazi ya neno, hawana kazi ya spiritual growth. That is what I'm talking about. They don't have any business with spiritual growth because they have achieved it in life, because they have work. And then they meet with people who are deceitful. Wanawaambia umetosheleka, ni nini ingine unahitaji? Unahitaji neno ya nini? Unahitaji Yesu ya nini? And you have everything that you need in life. Bwana yetu asifiwe. So what they do, they leave Jesus alone. They leave the word alone. They leave to bear fruits that are important in their lives, in their spiritual growth. Bwana yetu asifiwe. Therefore, my brothers and sisters, don't be like the fruits, like the seed on the thorny ground. That you get the word, you get the roots, but you leave the word alone. You leave Jesus alone because you have what? You have deceitful people around you. Unaona ya kwamba umetosheleka maishani. Please, ukitosheleka huku duniani, remember you're not living here on earth forever. No. It's a matter of years, it's a matter of days, and your days are numbered already. Please focus on your spiritual growth. Bear fruits. Bear fruits.
Plentiful harvest. Ati mbegu ambazo zilianguka kwenye mchanga ule ulikuwa mzuri, ulifanya nini ama zilifanya nini? Zilimea, na si kumea tu, zilipata mizizi mizuri on the ground, on the soil, the strong roots, the strong foundation. Ati hata kama ni mvua, kama ni mawimbi, haiwezi anguka because they are rooted well on the soil. They got everything they needed. They got water, air, sunshine. They got everything they needed. Therefore, when they got everything they needed, what did they do? They grow well. And most important, they bear the fruits. Bwana yetu asifiwe. Na neno inasema ya kwamba, ikimalizia kwamba zingine zilipata 100, zingine 60 and other 30 times. Hazikumea tu, lakini zilimea zikapata zingine 30, zingine zikapata 100, zingine zikapata 60. What are these kind of people are we talking about that are represented by the good soil? These people that are presented by the good soil are the people who hear the word, accept it, and live their lives in a way that produces good fruits. Not only fruits, but good fruits. Kuna mimea hupandwa vyema na mbegu zingine, lakini wakati nafika wakati wa kuharvest, especially mahindi na vitu zingine, hata viazi, unakuta zingine zimeoza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siongei ambazo zilioza, naongea ambazo zilitoka vyema ama zilizaa vyema. Wakati mahindi zilikuwa shambani recently, niliona wakati zilikuwa zinatoa watoto wake, nilikuwa nasikia ingine ikisema ciakwa iciarĩte igĩrĩ igĩrĩ ama zimezaa mbili mbili, zingine imezaa moja, lakini ni kubwa sana. I'm talking about that. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking to the people who receive the word, ambao walipokea neno na wakalishika vyema. I'm talking about Stephen, Stefano, ambaye alipokea neno na wakati alifika in the time prosecution by Saul, he stand firm. I'm talking about people. Bwana Yesu asifiwe. They are seeds that fall on good soil. I'm talking about people like Daniel that received the word, and when they were faced with difficulty in life, what did they do? They stand firm on that word. Na ndiposa Danieli akaambiwa kwamba kutoka leo hakuna Mungu mwingine ataombwa hapa isipokuwa mfalme, the image. And what did he say? Hakubishana nao. He stand firm. What he knew, he stand with it. The one that he received, he stand with it. He had faith in his God. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema mahali tumefika sasa, wewe kama Danieli, kama hutainamia hii sanamu, tutakurusha kwenye shimo la simba. Akasema vyema, kama kuinamilia sanamu nitafanya nizirushe ndani ya shimo la simba. I'm ready to live inside a hole with those lions. Wacha nione watafanya, because no matter what happens, I will stick to my God. I will stick to this one. I will stick to the good news. Na wakati alirushwa mahali pale, even the lions themselves, they never harmed him, not even a hair. Bwana Yesu asifiwe. A whole night. A whole night surrounded by lions. Saa hii tukikurusha, The one life as you speak. Kama ni wewe Danieli, tukurushe kwenye, unataka tukurushe kwa simba, kwa nyoka, cheetahs, elephants, what kind of animal do you want us tukurushe kwao? Because Daniel never had a choice. Alikuwa ashachaguliwa, wewe lazima uingie kwenye shimo la simba, full stop. But today you have a choice. You have a choice like Daniel did. You have a choice to make today. You have a choice where you want to be. You have a choice. Shadrach, Meshach, and Abednego, they were given two choices also. They were told either uingilie sanamu ama tuwarushe kwenye tanuru ya moto. Asema moja, tusiulize tena. Sisi liwe liwalo, kitu inaitwa sanamu na hizi ni yetu, hatuinamii. We will never do that, no matter what happens, because we have a backbone, we have somebody behind the scene, we have God. Even if we die from this place, there is something there. There is something that there is a place that you are going. There is a place that we are heading. There is a perfect place that you are going to live. No matter what happens here or not, there is somewhere, there is a place that I'm not going to be given a choice again. Bwana Yesu asifiwe. There is a place. Nikiisha huu mwili, kuna mahali pengine nitaenda, lakini sitapewa choice because I have already made a choice here on earth. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hata ukiturusha sisi hatutaingia sanamu. Na wakati walirushwa kwenye tanuri ya moto, hey, that is the best part. Kurushwa si shida, na wenye waliwarusha si shida. Na kwenye kuko na point kwenye walirushwa kwenye moto ndio kulikuwa na furaha zaidi kuliko wakati wako kwenye moto. What do I mean? Wakati walirushwa kwenye tanuri ya moto, they were praising the mighty God. They had another supernatural being with them, singing, rejoicing with them inside the fire. Na kwenye moto hawakwenda in spirit, walienda with this flesh. Bwana Yesu asifiwe. With this flesh, they were inside the fire. Saa hii ndio urushe kidole, si mwili yote kama Shadrach, Meshach na Abednego, kidole tu. Then you're going to tell me how it feels. Hata ukishika sufuria ikichoma, how it feels. Now imagine the people wamerushwa kwenye tanuri ya moto because of the word, because of God, because of what they believe, because of the sin. They are singing at the pit of fire, rejoicing, praising God, saying, hey, no matter what happens, we are going to praise the God inside this pit, rejoicing, singing, dancing, because we know the word. Bwana Yesu asifiwe. This parable, Jesus was teaching. He was teaching to the people. But today, you are the people. Nyinyi ndio watu wa siku ya leo ambao Yesu anauliza, I am the sower. I carry the seed with me. And I have four different types of soil. He is asking you today, which kind of soil are you? Wewe ni mchanga mgani? Wewe, are you going to bear fruit or not? Because if you don't, there are so many witnesses that will stand. Saul will say, I was a sinner. I persecuted the word myself. But when I I was put inside jail, not once, not twice. I was arraigned before the people of authority. And you know what? I did not waver because I had the word. Bwana yetu asifiwe. So kwako wewe, which excuse are you going to give? Because Stefano akasimama sema, huyu ambaye anatestify today that received the word that I had back then. Wakati Saul alisimama, Stefano pia atasimama na atasema huyu hapo amepokea, lakini siku yenye alipokea maisha yake yalibadilika, kwa sababu the same person stoned me to death. But when he received the news, when he received the word, there is something that changed him. He bare the fruits. He bare the fruits. That's why as I stand here, he is also standing with me. Namaanisha kwamba wakati Saul atasimama na yeye Stefano asimame, Stefano atasema ya kwamba Sauli ama Saul alinipiga kwa mawe kwa sababu ya neno, lakini wakati alipokea neno, maisha yake yakabadilika. Ndiposa siku ya leo yeye na mimi we have something in common, which is the word. And the most important thing, we receive the word, but we bear the fruits. Tumekuja na matunda ya kazi yetu, tumekuja na matunda ya kuistahimili neno ambalo tulilishika, na sisi tukajua ya kwamba wakati tulishika, lazima mizizi yetu to be deep rooted in the good soil. Bwana yetu asifiwe. I don't know what you want today. I don't know the choice you are going to make today. This parable also warns us that not everyone that received the word will respond to it. Therefore, not everybody will bear fruits, which means they are not going to grow spiritually. Because the faith requires hearing, but also accepting and living according to the word. To have a heart that receives the word and also to be committed to the word, and most importantly, to persevere, to overcome difficulties, to overcome hardship. Because when you decide to be that person, that the seed falls in good soil, you are going to meet these things in life. One, persecution. Two, rejection. Hiyo ni lazima. Not everybody is going to accept you. Not everybody is going to accept you. It's about you to make a choice. Are you going to persevere or are you going to let it go? Bwana yetu asifiwe. Wewe ndio utaamua unataka aje. Wewe ndio utaamua unataka namna gani. Bwana yetu asifiwe. And now, this is the question I want to ask you. What kind of soil are you? Wewe ni mchanga gani? Utakubali kupandwa by the soil? Are you going to accept the seed? Or are you going to let it go? Just like that. Because when you receive, it's over. When you receive the word, your life cannot remain the same. You need there is changes. Not only positive, but also negative. Unajua tunasemanga ni positive, hakuna positive peke yake. There is negative. Because when you receive the word, apart from positive ambazo ni mingi, there's Still negative you are going to face. You are going to meet opposition from people, from your family, from your friends, from people, from your neighbors. Because are not the same again. There is a difference in you. Bwana Yesu asifiwe. Please be that good soil. Be that good soil that bear fruits. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia malizia na maswali ambayo tumenena nayo. Nimesema who is the sower? Who is the sower? Jesus is the sower. What is the seed according to the parable? The word represents the seed. What about the four different kinds of people? Inasimamiwa na nini in the parable? Four different types of soil. Bwana Yesu asifiwe. And I've talked about the pathway soil. Number two. Number two. You are not listening. I talked about four of them. Number one is the path, the seed that fall on the pathway. Number two, the rocky ground. Number three. Number three, the thorny ground. And number four, the good soil. Bwana Yesu awabariki na atende mema.